Ni mama, ukinizingua tutazinguana.
Is JY.
Mulijua kuteleza, kuanguka sana. Machozi alitufuta aliposimama mama. Bila woga akasema Tanzania salama. Pia tunajivunia uwepo wako mama. Serikali makini, viongozi umeteua, nasi tunawaamini, wachapakazi tunawajua. Kwanza upo makini, hapa kazi inaendelea. Umeanza bandarini, mama usichoke kutumbua. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Raisi wangu Mama Samia, wewe ndo kiongozi wa wote. Mama Samia, Dokta Mpango, Kassim Majaliwa na mawaziri, wabunge wote na madiwani, acha kazi iendelee.
Hapa kazi tu, hapa kazi, hapa kazi tu, hapa kazi, hapa kazi tu, hapa kazi.
Walimu elfu 6 rudini
Anaitwa Mwalimu Leonard Macha, mwalimu mkuu shule ya msingi Selela. Tunashukuru leo kwa kutembelewa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Joshua Nasari, na kwa kweli amekuja kukagua mradi wetu wa BOOST ambapo tuko katika hatua za umaliziaji, na ametupa maelekezo mbalimbali ikiwemo kuhakikisha kwamba tunaagiza madawati kwa haraka, lakini vile vile kuongeza kasi ya ujenzi hapa ili tuweze kumaliza kwa wakati kutokana na tarehe za kukabidhi mradi ni tarehe 20 mwezi wa 7. Hivyo tunashukuru kwa maelekezo na tunamwahidi kwamba maelekezo yake tutayafuata na kuyatimiza kama alivyoagiza.
kazini, wawekezaji njooni nchini, wafanya biashara mpo, Tanzania imepamba moto. Mama Samia twende, TAMISEMI twende, Watanzania twende, Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Rais wangu Mama Samia,
Kwa jina naitwa Mwalimu Rashidi Mohamedi, shule ya msingi Kigongoni. Kwa mradi wa BOOST kwa sasa hivi tumefikia hatua ya rangi ambayo Mungu akisaidia, kwa maelekezo ya mkuu wa wilaya, baada ya wiki 2 tutakabidhi kazi hii.
Tunashukuru kwa madarasa mapya na majengo yamekuwa mazuri.
Aha.
serikali makini,
Aha, unamwahidi nini Mama Samia?
Tunaahidi tutafaulu vizuri na tutajitahidi katika masomo yetu.
Haya, ukae mtoto mzuri na kule nyumbani pia, au sivyo?
Ndio.
Uko darasa la ngapi?
La saba.
Shule gani?
Shule ya msingi Kigongoni.
Haya, hebu sema unasema nini sasa?
Tunamshukuru Mama Samia kwa kutujengea madarasa mapya na kutusaidia kurekebisha madarasa mapya
Mapya au ya zamani ndio yamerekebishwa?
ya zamani.
Haya, unamwahidi nini wewe?
Tunamwahidi tutafaulu vizuri katika matokeo ya shule.
Tunashukuru sana kwa kutujengea madarasa mapya.
Unamshukuru nani?
Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutujengea madarasa mapya na kuturekebishia madarasa ya zamani.
Aha.
Na tunashukuru kwa kutujengea vyoo. Ombi letu tulikuwa tunaomba tujengee uzio, atujengee uzio kwa sababu shule yetu iko katikati ya jamii.
Haya, mtafaulu lakini mkijengea uzio.
Ndio tutafaulu.
Kweli wako la ngapi?
Darasa la 7.
Unaahidi nini?
Tutajitahidi katika masomo yetu.
Nyie mtaahidi nini eti? Kwa sauti? Mnamwahidi nini Mama Samia? Eh? Njoo wewe, njoo, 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 njoo. Haya, haya, njoo. Njoo. Haya, unamwahidi nini?
Tunawaahidi Mheshimiwa,
Njoo sasa. Haya, endelea, tunamwahidi nini?
tunawaahidi kusoma kwa bidii.
Unamwahidi nani?
Rais Samia Suluhu Hassan.
Haya.
kiongozi wa wote. Mama Samia, Dokta Mpango, Kassim Majaliwa na mawaziri, wabunge wote.
Hapa kazi tu, hapa kazi, hapa kazi tu, hapa kazi, hapa kazi.
Itakuja kufanyia ukaguzi. Kama umezingatia mwongozo ndio mnapewa fedha nyingi. Yes. Kama hujazingatia mwongozo, kwa msije mkatuletea shida kabisa. Mimi naombeni sana. Tafadhali. Yes. Kwa madawati go confirm. Kisha ni idadi inayotakiwa kulingana na utaratibu, mwongozo, na lisipungue hata moja, na kisha mbao zimekauka. Sawa sawa. Kisha zimekauka kabisa ili kitu inyoke. Fundi amekwambia, mimi nilikuwa nauliza ila kujibu mwenyewe. Mimi kwa watu waliofikia fundi kufika Jumatano wiki ijayo, najua huku darasani tutakuwa tumemaliza. Huko kwenye vyoo utatudanganya, kuniambia upige plaster kwenye shei hivi alafu upige rangi. Au utatudanganya maana utapiga skimming ikiwa mbichi, utatupigia rangi hapo alafu ije fanyaje? Sio kubabuka itavimba.